Ebana Harmonize anazidi kupaa juu mawinguni bana.
Yeah, Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kimsingi anafanya vitu vikubwa.
Ndio.
Kama ambavyo yeye mwenyewe ameshathibitisha kwamba yeye amezaliwa kwa ajili ya kuwafanya watu wawe happy.
Aweze kufly.
Yeah, kwa hiyo kwa hiki alichokifanya kimethibitisha kwamba ile kauli yake ya kwamba yeye kazaliwa kufanya watu wawe happy imeweza kutimia kwa hiki alichotoa leo.
Ndio. Ndio. Na watu wengi walitegemea kwamba Harmonize akitoka chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz ya Gang CZ Chibudi Chibudenga pengine ataweza kupotea na hatapata mafanikio yoyote, lakini this time around ameweza ku prove wrong kwa hichi ambacho kimeweza ku happen.
Mm, ndio. Ya, matarajio ya watu wengi, most especially mashabiki kutoka upande wa Diamond Platnumz, walikuwa wanafahamu kabisa kwamba Harmonize hawezi kusurvive pindi atakapoweza kutoka WCB.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande wa Harmonize imekuwa ni kitu tofauti, tumeweza kuona akija kivingine zaidi kama ambavyo kinyume na matarajio ya watu walivyokuwa wakitegemea.
Ndio. Ndio.
Harmonize ameendelea kusimama, ameendelea kufanya vizuri, sio tu Tanzania lakini pia worldwide tumeweza kumuona ya Harmonize akiendelea kupasua.
Ndio. Na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania eh.
Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la kupongezwa, lakini pia anahitaji kuongeza juhudi zaidi kwa hiki anachokifanya, ndiyo ni kitu kizuri, lakini pia juhudi zaidi na zaidi zinahitajika ili aweze kufika kule ambako yeye mwenyewe anataka.
Ndio. Ya. Na moja kati ya sababu pengine ambazo zilikuwa zinawafanya watu waweze kuamini kwamba mtu akitokea chini ya record label ya WCB Wasafi, yani akiondoka nje ya record label ya WCB Wasafi kwamba anaenda kupotea.
Mm, anapotea. Mm,
Moja kati ya sababu ambazo zilikuwa zinawafanya waamini hivyo ni kwamba kwanza Wasafi ni watu ambao wanamiliki media house yao.
ndio, ndio,
Wasafi watakubania au utapata platform yote ya kuweza kukusupport. Lakini pia Wasafi pia wanaandaa majukwaa tofauti tofauti ya muziki kwa maana ya performance tofauti tofauti, hawatakupa show. Lakini kitu kingine ambacho walikuwa wanakiamini ni kwamba wale mameneja wanafahamiana na watu wengi. Mameneja wa Wasafi wapo kwenye game kwa muda mrefu eh.
mm,
Ukizungumzia kina Tale, kina Mkubwa Fella wapo kwenye game muda mrefu, kwa hiyo wana uwezo wa kukubania kwa stakeholders wengine usiweze kupata support.
ndio.
Pengine Harmonize ni kitu gani ambacho kimempa energy mpaka kuweza kuvuka hivi vikwazo vyote ambavyo watu wengi walikuwa wanadhani kwamba hataweza kutoboa?
Nafikiri management yake aliyonayo ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya aendelee kuenda mbele zaidi, kwa sababu tunafahamu timu ambayo Harmonize yuko nayo ni moja kati ya watu ambao ni wachapakazi kiukweli, na wapambanaji.
Ni strong pia. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wamejaribu kutafuta connection zaidi na zaidi ambazo ni nje ya zile connection ambazo alikuwa nazo wakati yuko WCB, namaanisha akiwa akisimamiwa na kina Mkubwa Fella, kina Salam pamoja na Babu Tale.
Ya kutosha. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa management yake aliyonayo ni moja kati ya watu ambao wanapambana kuhakikisha kwamba Harmonize anafika pale wanapotaka wao, Harmonize akosi kile ambacho wanakiplani kuwa. Kwa hiyo ni ndo sababu ambayo inafanya tuone Harmonize asirudi nyuma au asishuke kama ambavyo watu wengi walikuwa wamedhania kwamba atakapotoka kule ni lazima tu atakuja kwenye anguko ya
Ndio, ndio. Ndio. Lazima atapotea kama ambavyo alipotea Richard Mavoko na watu wengine.
Rich Mavoko.
Sasa kwa hichi ambacho anazidi kukifanya pengine kinazidi kuprove kwamba vile vitu ambavyo alivitabiri ameweza kuvivuka, lakini pia nahisi Harmonize mara ghafla baada ya kutoka katika record label ya WCB Wasafi, kuna baadhi ya vitu alianza kuviweka sawa, ikiwemo kumaliza tofauti na zile media ambazo pengine zilikuwa hazipigi kichungo kimoja na Wasafi, ikiwemo Clouds FM.
Mm, ndio. Yeah.
Tunajua kipindi hicho ngoma zake zilikuwa zipigwe Clouds, lakini akamaliza tofauti nao.
Mm.
EFM pia Majizo walikuwa wanaleta ushindani mkubwa yeye pamoja na Diamond. Tunajua kabisa kwamba ni media ambazo pia zilikuwa zinagombania kukaa kwenye nafasi moja, lakini yeye kuendeleza zile tofauti za Wasafi pamoja na EFM, lakini yeye pia akaendelea kufanya mahusiano safi yeye pamoja na EFM. Pengine ndio vitu ambavyo vimeweza kuchochea mpaka ameweza kufika hapo alipo.
Yeah, kingine ni hicho kuweza kumaliza tofauti ambazo zilikuwepo, kimsingi ambazo yeye mwenyewe aliingia kutokana na kwamba alikuwa chini ya record label nyingine ya, kwa hiyo hakuwa na usemi kwamba aweze kukaa nje ya zile beefs.
Ndio. Ya mwamvuli fulani.
Kwa hiyo aliweza kuzibeba kwa sababu alikuwa chini ya mtu fulani. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuweza kutoka na kutafuta malisho mapya, kwanza kabisa kitu cha kwanza alichokifanya ndio hicho, kuweza kusolve zile problem zote ambazo alikuwa nazo baina yake yeye na radio stations mbalimbali ambazo zilikuwa na beef na timu yake ambayo alikuwa akifanyia kazi mwanzoni.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo kubwa kabisa ambayo iliweza kumnyanyua na kumsupport. Kama unakumbuka, ukianza na Clouds FM ni moja kati ya watu ambao Baada ya Harmonize kurudi na kusolve tatizo lake na tofauti zao, tuliweza kuona ni watu ambao walikuwa na push sana Harmonize aweze kusogea.
Mm. Mm. Aweze kufika kule ambako anahitaji kufika.
Yeah, ilifikia hatua mpaka wakaweza kumshindanisha Diamond Platnumz na kuona kwamba Harmonize ni mkubwa kwa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ile nguvu na energy kubwa ambayo waliweza kuitumia Clouds FM kumpush Harmonize iliweza kumsaidia na kumfanya aendelee kudumu kwenye game kwa muda mrefu zaidi mpaka ambapo tunamuona kwa sasa bado anaendelea.
Ndio. Ndio. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mm.
Sasa Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana utaratibu wa kufanya collab na wasanii wake ambao amewasaini chini ya record label ya Konde Music Worldwide, I mean.
Mm. Yeah.
Amewahi kufanya collab kadhaa pamoja na mtu mzima Ibra, wakifahamu Ibrahim na Mpunga, ikiwemo One Night Stand, ikiwemo collab ilifahamika kama Pombe, lakini Mdomo pia amezifanya akiwa na Ibra.
Mm. Yeah.
Angela pia wamefanya ngoma kadhaa ikiwemo All Night na nyingine, na this time around tunaona ametuletea Kioo. Kioo ni moja kati ya ngoma ambayo imeleta mapinduzi ya muziki.
Mm.
Pengine kuna chemistry nzuri kati ya Angela pamoja na Harmonize, au ndio ule ukubwa ambao tunaozungumzia this time around?
Kwa ukiangalia kwenye hii nyimbo ambayo tunaizungumzia kama ambayo imeweza kutoka leo inayojulikana kama Kioo.
Ndio. Ndio.
Ni nyimbo ambayo tunaweza kusema kwamba inafanya vizuri kwanza kwa sasa. Mapokezi yamekuwa ni mazuri. Hii yote ni kutokana na partnership ambayo au combination kati yake na Angela.
Ndio.
Imekuwa ni nzuri na imeweza kuleta kile ambacho wao walikuwa wanakitaka, lakini pia wameweza kupatana.
Ndio.
Tumeweza kuona nyimbo zao kadhaa zimekuwa zikifanya vizuri. Hata ile nyimbo ambayo tuliona Harmonize akiwa ameshirikishwa na Marioo, tuliona kuna backup fulani ambayo alikuwa ameiweka Angela.
Ndio.
Kwa hiyo partnership yao
Ngoma ambayo inafahamika kama Naogopa, na ameweza kuinogesha sana Angela kwenye kale ka kipande ka baby abe kala naitika na vitu fulani kaa hizo.
ndio. Ya, kwa hiyo utaona kwamba partnership yake yeye na Angela pamoja na kwamba ni mtu na bosi wake, lakini inakuja vizuri na wanafanya vizuri zaidi ya.
Ndio. Wana chemistry ambayo ina mechi. Na sawa sawa. Tutegemee vitu vikubwa kutoka kwa hao kutokana kwamba tayari washakuwa na chemistry ambayo iko poa kabisa.
Mm, ndio.
Na tumeshaona baadhi ya ngoma ikiwemo Night Stand, Nikimpata na ngoma nyingi ambazo wameshaziachia yeye pamoja na wasanii wake zimekuwa zikienda viral.
Mm.
Na hii ngoma mpaka nazama mitamboni sasa, kwa faida ya mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Media, ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa na mapokezi mazuri.
Mm.
Nimebahatika kuitazama ikiwa na saa moja katika mtandao wa YouTube, lakini imekuwa na viewers zaidi ya 30, lakini likes zaidi ya 4700, na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Angela baada zaidi ya subscribers 256,000 na comments zaidi ya 895 pia zimeweza kuidondokea. Hii pia ni taarifa njema kwenda kwa mashabiki kuonyesha kwamba hii ngoma itaweza kufanya vizuri.
Mm.
Pengine tutegemee kuipiku ngoma ya Rayvanny pamoja na Zuchu ambayo inafahamika kama I Miss You, ambayo audio ilitoka muda kadhaa kama miezi miwili iliyopita, lakini video imetoka juzi.
Nafikiri kwanza lengo la Harmonize kuweza kutoa ngoma hii kwa wakati mmoja na Rayvanny kutaka kuleta ushindani ya.
Kuleta ushindani.
Lakini kama tunavyofahamu Rayvanny ametangulia kama siku moja mbili zilizopita hivi aliweza kuipandisha hiyo ngoma yake.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka kuona sasa nguvu ya Harmonize kwamba ataipush namna gani mpaka iweze kwenda kuizidi ile ambayo ilikuwa imeshatangulia.
Ndio. Kufika. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, Harmonize ametarget kwenye ushindani na anataka kuona nani ambaye kimsingi ana fan base kubwa.
Na sawa, na ikizidi ya Kioo itakuwa ni gap kubwa kutokana kwamba hii imepanda kwenye YouTube channel yenye subscribers 256,000, lakini ile ipo kwenye YouTube channel ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.
Mm.
Kwa hiyo hii kiipiku ile tayari itakuwa ni goli na itakuwa tunaweza tukasema ni magoli mawili.
Yeah. Yeah, kabisa.
E bana, we got no more words. Tuna sign out, mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.